Iqra FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Sabrina Shabani. Bana, hivi karibuni kama ambavyo tumekuwa tukiwaletea kila matukio hapa, kuna taarifa ambayo ilitolewa ya msiba wa shehe wa mkoa wa Mwanza ambapo alifiwa na mke wake. Alipata msiba huo, lakini taratibu za mazishi tayari zilifanyika. Watu waliaga mwili hapa Mwanza, lakini mwili ukapelekwa Kigoma kule kwao na hatimaye wameweza kumaliza swala hilo salama. Sawa. Kilichotokea baada ya hapo bana, kuna uvumi tu ulitokea kwamba kuna agizo limetoka katika ofisi ya shehe wa mkoa kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwamba watoe shilingi 30,000 30,000 kwa ajili ya rambirambi. Sasa tunaye hapa Ramadhan Chanila, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, aweze kutoa ufafanuzi mzuri kabisa juu ya uvumi huu ambao umeenea. Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali?
Kheri kabisa, kwema.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Habari za huko kwenu?
Salama kabisa, poleni kwa msiba.
Asante, njia ya sote.
Sawa. Sasa kuna ujumbe kidogo hapa nahitaji ufafanuzi wako.
Ndiyo, karibu.
Kuna tetesi hapa kwamba bana ofisi ya shehe wa mkoa wa Mwanza BAKWATA imeweza kutoa agizo kwamba maimamu waambie watu kwamba watoe shilingi 30,000 30,000 kwa ajili ya rambirambi. Tunajua hivi karibuni shehe wa mkoa wa Mwanza amepotelewa na mke wake, amefiwa na mke wake. Kwa hiyo basi agizo hilo linasemekana limetoka huko kwenu. Vipi, kuna ukweli wote juu ya swala hili?
Hapana, kwanza taarifa hizo nazipata kwako, lakini pia na mimi nimepata kupigiwa simu kuulizwa juu ya kadhia hiyo. Niseme tu ukweli kwamba ofisi ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, ambaye mimi ndio katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza, haijatoa agizo hilo. Ima nadhani ni watu wachache wenye nia ovu au wana nia wanaojua wenyewe wameamua kuitumia hiyo fursa katika mlango mwingine. Kwa kupitia chombo chenu nitumie fursa hii kukanusha kwamba taarifa hizo sio za kweli, na mimi ninayeongea ndio katibu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza na ndiye niliyokuwa mratibu wa msiba toka umetokea safari mpaka kurejea Mwanza, na hata taratibu nyingine zinazoendelea za dua mimi ndio mratibu. Kwa hiyo kitu kama hicho hakipo.
Hakipo kabisa.
Hakipo kabisa. Labda kama kuna watu au kuna mtu binafsi peke yake au kikundi cha watu maalum peke yao kwa utaratibu wao, wao wenyewe ndio wamejiorganize wakaona wanataka wafanye jambo kwa maana ya kumfanyia shehe binafsi, hiyo itakuwa ni yao, lakini kama uratibu wa ofisi ya mkoa jambo hilo halipo.
Okay, shukrani sana Sheikh kwa ufafanuzi wako.
Nakushukuru sana, asante sana.
Shukrani sana, nikutakie kazi njema.
Amina, asante na wewe pia.
Huyo uliotoka kumsikiliza hapo ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, ameweza kukanusha vizuri kabisa kutokana na agizo ambalo linasemekana lilitoka kwenye Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kuhusiana na watu kuweza kuchanga kiasi cha fedha hicho cha shilingi 30,000 30,000 kama rambirambi ya shehe wa mkoa wa Mwanza kwa kufiwa na mke wake. Amekanusha na kusema kwamba agizo hilo halijatoka BAKWATA. Endapo labda kama kuna watu ama kikundi cha watu wameamua kwa hiari yao waweze kutoa kiasi chochote kile ambacho wamejaliwa, hawazuiliwi. Lakini agizo hilo la kwamba ni agizo limetoka lazima watu watoe halikutoka BAKWATA. Mimi niishi hapo, niite Sabrina Shabani wa Iqra FM hapa. Endelea pia kusubscribe YouTube channel yetu Radio Iqra FM Mwanza, lakini pia ukiona like, ukicomment na kushare utakuwa umetisha zaidi.